Gilly Bonny Online TV.
Nimefanya kazi ya siasa. Kama vile sijawahi kuwa mkulima, lakini mara moja moja weekend huwa nakwenda hapo Kibaha kidogo nalima. Sijawahi kuwa mpishi, lakini nyumbani angalau omelette naweza kutengeneza yangu mwenyewe, lakini siwezi kujiita mpishi. Siasa bado naifanya leo, naifanya siasa kuliko hao wanaoitwa wanasiasa. Maki wale hawafanyi siasa, wameajiriwa katika siasa. Lakini mimi ni mtu wa siasa moja kwa moja tangu nikiwa mtoto mdogo, tangu nikaingia bungeni, nikawa nalipwa posho za bunge nikiwa bungeni. Lakini nilipotoka, sio kwamba nilitoka katika siasa, nilitoka katika taswira ya ajira ya siasa, lakini kuendelea kuwa mwanasiasa, kuwa mtu wa siasa nimeendelea mpaka leo, kwa sababu nadhani siasa ni sehemu ya maisha, na mtu asiyefanya siasa haishi tena. Na huwa nasema kila siku, do politics or politics will do you. Lakini sikuja kuzungumzia hayo, nimekuja kuzungumzia mambo mengine kabisa, na nafurahi na shukuru kwamba nimepata nafasi hii ya kujiunga na wanajopo wenzangu kuzungumzia masuala tulioambiwa tuyazungumzie leo na ambayo ni topical, ni masuala yanayohusu nchi hii kwa kiwango kikubwa leo. Nayo ni ujenzi na uimarishaji na ulinzi na utetezi wa umoja na utangamano wa kitaifa katika muktadha mzima wa kufanya mageuzi ya kisiasa na kiuchumi na mengine na kijamii na kiutamaduni na kadhalika. Mabadiliko na mageuzi ya kisiasa na kiuchumi bila shaka ndio mwendo wa binadamu na jamii zote. Kila siku unajaribu katika jamii, katika kundi unamoenenda kufanya mabadiliko ya kisiasa na kiuchumi na kijamii na kadhalika. Na mabadiliko haya yanatakiwa yawe ni mabadiliko ya kwenda mbele na juu zaidi ya hapo ulipo. Hayo ndio mabadiliko tunayozungumzia katika maana ya reforms. Sio mabadiliko tu kwa sababu unataka kubadilika au kubadilisha, lakini unajaribu kuboresha hali ulionayo ili iwe tofauti na ulivyo leo, ili kesho yako iwe ni bora kuliko jana yako. Huwezi ukawa fanya mabadiliko kwa sababu kufanya mabadiliko tu yoyote yale, kwamba ulivyokuwa kijana wa miaka mitatu, mtoto wa miaka mitatu ulikuwa unanyonya dole gumba, afu unaanza kuachana dole gumba, unakuwa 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 kijana mkakamavu, mahiri katika shughuli nyingi, afu ukifika miaka 50 unarudia kunyonya dole gumba. Huo ni udumavu wa shughuli nzima ya ukuaji wa huyo kijana, kama vile ambavyo inakuwa kwa nchi au jamii au jumuiya. Kila unavopita hatua nyingine ya makuzi ndivyo unavyotakiwa uonyeshe umekuwa zaidi kuliko ulivyokuwa jana. Na leo hivi tunavyozungumza, matatizo Tunayopambana nayo pamoja na hili la bandari ambalo tumelizungumzia sana leo, najiuliza swali moja kubwa. Je, tunachukua inventory ya mambo mangapi tunahitaji kuyazungumza kwa pamoja ili tuyaelewe vizuri, au tumezoea tu kwamba tunaletewa mambo na wakubwa wetu ama ndani ya serikali ama katika vyama vyetu vya siasa, na sisi tunatakiwa tupokee tu bila kusaili na kuhoji ili kuelewa, kujenga uelewa mkubwa zaidi. Sasa nije kwenye swala la bandari ya Dar es Salaam na hizi bandari nyingine ambazo katika mkataba zimetajwa kwenye mkataba huu ambao naelewa kwamba bado haujasainiwa. Ni maelewano ya nini, inaitwa ni MOU, lakini inaweza ikapelekea kupitishwa kwa mkataba huu katika vipengele vile ambavyo wengine wamevilalamikia. Kwanza nadhani tunakubaliana katika masuala mengi sana juu ya kuweka uhusiano mkubwa zaidi ambao ni more dynamic na unaleta faida kwetu na tija, kuwahusisha watendaji wa shughuli za kiuchumi katika sekta binafsi kama Mama Angelina alivyoeleza. Lakini wakati huo huo tunasema kwamba kama alivyosema Father Kitima kwamba inapendeza katika shughuli kama hizi tunapokuwa na sekta binafsi, basi iwe ni sekta binafsi ya kwetu ambayo inaweza kuwa na sura ya ushirikiano na sekta binafsi ya nje ya nchi, lakini zaidi tuwe tuna uhakika kwamba angalau sekta binafsi yetu nayo inahusika kwa kiwango kikubwa inavyowezekana. Nimewahi kuandika, mimi kwa kweli sio mwandishi wa vitabu, mimi ni huwa naandika makala kila wiki, na hiyo imenifanya ukiandika kitabu unaweza ukachukua nishati nzima ya akili ukawekeza ndani ya kitabu kimoja, ikakuchukua mwaka mzima ukikamilisha, na ukimaliza hicho unakuwa umenyonywa kila kitu ndani ya kichwa chako, huwezi kufikiri tena, na maisha yako kiintelektuali yanakuwa yamekwisha. Lakini mimi naandika kwa muda wa miaka karibu 50 sasa, naandika kila wiki na sijaacha, isipokuwa labda nikiwa nimeumwa sana. Nimekuwa nikiendelea kuandika. Na moja katika makala nazozikumbuka ambazo najivunia mpaka leo. Hasa najivunia kwa sababu hali imejitokeza ambayo ni kinyume na kile nilichokuwa nakifikiria mimi. Nilivyoandika katika gazeti la Rai kwamba ubinafsishaji ulenge utaifishaji, na nikaeleza kwamba hakuna mkinzano wa moja kwa moja kati ya ubinafsishaji na utaifishaji. Kama wale ambao wanachukua hizo amali za taifa zilizokuwa chini ya mamlaka ya serikali wanakuwa ni wana wa taifa hilo hilo, au ni asasi ambazo zimetokana na nguvu za taifa lile lile. Ni kwamba sasa ile mali imetoka mikononi mwa serikali na mashirika ya serikali imeingia katika mikono ya wananchi. Na kwa kweli hii ndiyo maana ya shirika la umma. Ile nyingine ni shirika la serikali. Haya mashirika tunaita ya serikali haya ya umma ni mashirika ya serikali. Ukitaka yawe mashirika ya umma, basi wape umma, na umma ni wananchi ambao wanazo nguvu za kufanya kazi, wana akili ya kufanya kazi, na ni wazalendo ambao wataendeleza nchi yao kutumia mali ambazo watazipata kutokana na uwekezaji wao.
Kwa hiyo swala la Dubai Port na swala la mashirika mengine ya kutoka nje yanayowekeza humu ndani si swala la kukataa au kukubali dhana ya kuingiza nguvu na nishati na mitaji ya wawekezaji kutoka sekta binafsi, lakini ni aina gani ya uwekezaji wa hayo mashirika ambayo ni katika sekta binafsi. Ingependeza kama yangekuwa ni mashirika ya ndani hapa. Na hapo na mimi naungana na dhana aliyozungumzia Dr. Kitima kwamba kama ingekuwa ni rahisi sana kusema kwamba tunalo shirika ambalo linawahusisha akina Mama Angelina na Rostam, wengine akina Mohammed Enterprises, akina Azam na kadhalika, kwamba wawekeze, angalau tunajua kwamba hawa ni Watanzania, na kwa njia yote ile, kwa sababu ni Watanzania na wanayo maisha ya mustakabali wao huko ndani ya Tanzania, hawawezi kuondoka hapa. Hata wakiondoka wengine wakaenda kufanya kazi na kuishi Dubai au Afrika Kusini au Galapagos, ndugu zao wako hapa hapa. Kwa hiyo ule uchungu uko hapa hapa, na wana sababu kubwa zaidi ya kuaminiwa kuliko mtu ambaye ni mgeni. Lakini wala hiyo sio point yangu kubwa. Point yangu kubwa ni kwamba tumekuwa na michakato ya uwekezaji na ubinafsishaji na ushirikishwaji wa mitaji mikubwa mikubwa bila kuwapo na uwazi katika shughuli nzima ya uandikishaji wa mikataba. Na hii imezungumzwa mara nyingi sana bungeni, imezungumzwa mara nyingi sana kwamba angalau basi bunge ambalo ni la wawakilishi wetu, tunajua kwamba hilo bunge lililopo sasa hivi, samahani profesa, ni sio nitakuja, niko siku zote. Pamoja na kwamba bunge letu ni dhaifu, ni bunge kibogoyo, lakini ndio bunge tulionalo. Shughuli inataka tuifanye ni kuliboresha liwe bunge la kweli la kuwakilisha wananchi. Sasa hivi bado ukiwauliza wengi wao ndani ya wabunge walio bungeni sasa hivi hawajui hata wameingiaje huko, na walishaulizwa, unasema sema pale, kwani wewe ulishinda wewe? Na wakafyata. Lakini ni bunge angalau ambalo lingetakiwa liangalie mikataba hii. Sio mara nyingi mnajua jinsi bunge linavyofanya kazi, sio kwamba ni bunge zima plenary inayopitia mikataba. Angalau kunakuwa na kamati mahususi ambazo zinapitia mikataba kama hii, kama ambavyo bunge hufanya kazi katika maeneo mengine vile vile. Lakini inapokuja kwamba mkataba mzima unajadiliwa, unachambuliwa na kikundi kidogo cha wawekezaji na kikundi kidogo cha Watanzania wawakilishi wa nchi hii, kwa usiri unaonekana ni mkubwa, ni usiri mkubwa kupita kiasi, basi watu wana haki ya kuuliza nini kinatokea hapa. Nadhani hapa hii ndio inayoonekana hapa kwamba watu hawaamini tena, na ni bahati mbaya kwamba tumefikia kiwango kwamba kwa kweli kwa watu wengi wanaofikiri, wanaojaribu kufikiri, wanaojaribu kudodosa mambo, serikali haina trust kubwa sana ya wananchi. Na kuna iko anecdote moja ya mtu anasema aliyemkaribisha ndugu yake chakula cha mchana na akamwambia nitakuchinjia kuku jogoo. Na yule bwana akaenda, anajua kwamba anachinjiwa jogoo, lakini bahati mbaya ana ulemavu wa macho, haoni. Ilipokuja ugali na mchuzi wa kuku, haoni, akaingiza mkono kwenye bakuli, akahesabu miguu. Akahesabu miguu, 1, 2, mimi kipofu wamenipa miwili, wao wamekula mingapi? Ni swala la transparency, kwa sababu huyu bwana alikuwa haoni, kwa hiyo anashuku kwamba pale ambapo wewe huna uwezo wa kuona na kugundua nini kinafanyika, utadhulumiwa tu, utadanganywa. Na pale mahala ambapo watu wamezoea kwamba serikali yao huwa inafanya mambo mengi kwa kificho, ikiona mambo kama haya ambayo haikuelezwa vizuri, watu wakiona mambo kama hayo wataanza kushuku kwamba lazima kuna kitu kinaendelea hapa ambacho sio sawa sawa. Kwa hiyo mimi nasema nini? Nasema hapa kusema kwamba ni muhimu kuwa na uwazi kiwango kinachowezekana, as transparent as possible, kueleza haya mambo kwa sababu ni magumu. Kuna
Tuna dakika 2 mwenyekiti.
kuondoa dhana kwamba kuna corruption. Wetu tukubali kwamba ndani ya serikali ndio kituo kikuu cha corruption. Hakuna mahala ambapo kuna corruption kama serikalini. Kwa nini? Kwa sababu serikali ndio yenye uwezo kwanza wa kukusanya mapesa mengi sana. Pili, ndio taasisi peke yake ambayo ina uwezo wa kutoa haya mapesa na kuyatumia kwa manufaa ya watu wanaostahili na wasiostahili, ni serikali. Tatu, serikali ndilo dude ambalo lina uwezo wa kutumia mabavu kukunyamazisha. Kwa hiyo ukichanganya hayo matatu, serikali ndipo mahala ambapo dhuluma kubwa inafanyika kuliko mahala pengine popote, kwa sababu hizo tatu nilizozitaja. Kwa hiyo inabidi kama wewe unajua kwamba hayo yote yanakuhusu wewe, basi kila unachofanya kifanye kwa uwazi kiasi ambacho kinawezekana. Tumeambiwa wakati fulani kwamba serikali haiwezi kuweka kila kitu hadharani, kuna confidentiality ya nini na hiki na kile, lakini angalau kiasi ambacho kinawezekana, weka haya mambo hadharani ili watu wayajue, na tujue kwamba ili wananchi wakuunge mkono kwa dhati, lazima wao wameelimishwa kwa njia ambazo zinafaa, na njia zenyewe ziko nyingi sana, ila lazima tuzitumie. Na ya kwanza ni kuhakikisha kwamba vyombo vya habari na wafanyakazi wa vyombo vya habari wanao uhuru wa kuhoji, wa kusaili, wa kudodosa, wa kukataa, wa kuweka mawazo mbadala, na wasichukuliwe hatua za kuwaumiza tu kwa sababu hawakubaliani na jinsi mambo yanavyokwenda. Tukimaliza kufanya kazi hiyo ya ku create greater transparency na kuwafanya watu waelewe nini kinaendelea, sidhani kwamba kuna wananchi ambao watakataa kuiunga mkono serikali kwa kufanya jambo ambalo ni jema na manufaa kwa wananchi wake. Lakini wakati huo huo lazima tujenge uwezo wa vyombo vya habari kuisaili serikali. Sio tu vyombo vya habari, lakini asasi nyingine kama bunge. Profesa, bunge lazima lijijengee uwezo wa kuiongoza serikali na kuipa maelekezo serikali na kuacha kujifanya kama vile lenyewe ni limeajiriwa na serikali, kwa sababu limeajiriwa na wananchi na wala sio serikali. Tatu, tujifunze kusema ukweli. Jamani, nchi hii, na hapa naungana mkono kabisa na Dr. Kitima, tumekuwa waongo. Waongo sana.
Tunasema uongo hata pale ambapo kusema ukweli ingetusaidia. Sasa ujue huo ni uongo uliopitiliza. Tumekuwa tumejaza ndani ya jamii yetu wezi, wezi, wahujumu, walaghai, mabazazi, watu ambao wala sio wezi. Mtu anakuwa mwizi kwa sababu kapata fursa. Tuna nini kitu kinaitwa wizi kwa fursa. Wewe sio mwizi, umetoka nyumbani sio mwizi, hujawahi kuwa mwizi, lakini umepata fursa ndogo tu, mtu kasahau simu yake, ghafla unakuwa mwizi. Sasa hii ni si haki. Huwatendei haki wale wezi wa kweli ambao dhamira yake yote ni mwizi. Kama kuna nafasi, kuna fursa au hakuna, yeye ni mwizi. Wewe unakuwa mwizi kwa sababu umepata fursa tu, mtu kasahau simu yake, ndio ghafla unakuwa mwizi. Hiyo biodiversity hairuhusu hiyo. Haiwezekani kwamba katika biodiversity ya mashamba yetu unakuta manyoka ndio wamejaa zaidi kuliko mbuzi. Nyoka kidogo, lakini mbuzi wengi zaidi. Sasa unakuta mahala hapo wote wezi. Sasa waongofu watapata, na hata kumtambua mwizi tutampata wapi? Iwapo ni mtu anaweza kubadilika ghafla, alikuwa sio mwizi anakuwa mwizi kwa sababu kaona fursa. Mtu alikuwa sio mwongo, anasema ukweli na nini, lakini ghafla kwa sababu pata nafasi ya kusema uongo anasema uongo. Haya yote tusipoyarekebisha kwa elimu, hakuna viboko vya kutosha kuwapiga watu wa namna hii. Kwa elimu na mshawasha, by force of suasion, kuwaelimisha watu wetu kwamba si vizuri kwa nchi kuwa na watu waongo, mafisadi, wadhulumu, kwa sababu hutaweza kufanya biashara. Hata hiyo bandari wanapewa Dubai Port, kama nyie watu mnaosafirisha bidhaa kwenda nje ni waongo, ni wezi, ni wadhulumu na kadhalika, hamtafanya biashara. Hamtafanya biashara. Kwa sababu kama biashara yenyewe lazima hiyo mali ulionayo iwe katikati ya miguu yako. Nipe hela nikupe. Hakuna letter of credit, hakuna bank transactions, huwezi kufanya biashara. Na hivi ndivyo tumefika sasa hivi, kwamba mali peke yake unaweza kuwa na uhakika nayo ni ile ambayo umeibeba wewe mwenyewe au umeisimamia, iko chini ya miguu yako, mpaka mtu akupe hela ndio uweze kumpa. Hiyo Dubai Port wenyewe watakimbia hapa. Asanteni sana.
Asante sana.